Wale ambao wana umri wa juu kuliko sisi hawajaona janga kama hili. Safari hii tumepata janga kubwa ya ukosefu wa chakula na ukosefu wa maji, na ndio maana rais wetu William Ruto akasema kwamba hakuna Mkenya ambaye atabaki kulala njaa kama serikali iko hapo. Na tunajua hii chakula ambayo tunapeana leo na ile itapeanwa siku nyingine sio ambayo itawalea wananchi. Na ndio maana serikali ya Mheshimiwa William Ruto pia kuna mipango katika Jamhuri ya Kenya ya kuchimba mabwawa 100 ili kuwasaidia wananchi, kwa sababu janga hii tunaweza tu kuimaliza tukiwa na mipango ambayo itakuwa ya muda mrefu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amesema wazi kwamba lazima serikali ya kitaifa na ya kaunti tuweze kushirikiana ili kuhakikisha wananchi wamekuwa na uwezo wa kumudu hali hii ambayo imetokea, janga ambalo hatujaliona kwa miaka mingi. Jambo lingine muhimu ni mambo ya Mzima tu. Na mimi nimetembea hapa na rais kwa mambo mengi. Na rais nia yake ni kwamba mradi wa Mzima tu kabla haujafaidisha watu wengine Mombasa na kaunti zingine, kwanza wale wa Taita Taveta ndio wa mwanzo kufaidika. Kwa hivyo kama kuna hali yoyote ambayo imetokea ya utapeli, hiyo hali itarekebishwa na hawa viongozi wenu watahusishwa kwa kila hatua kuhakikisha mradi wa Mzima tu umeweza kuwafaidi wananchi wa Taita Taveta. Mambo ya wanyamapori, na najua ni donda sugu kwa sehemu hii, pia mimi nimeyanakili, mbali kwamba nitamweleza waziri mwenzangu, lakini rais tuta